Pendo la Yesu Mwokozi ni pendo la ajabu, ndugu usikie. Uvumilivu wake kwetu sisi wenye dhambi, ni kwa rehema na pendo tunaishi. Kina cha pendo la Yesu Mwokozi ni pendo la ajabu, ndugu usikie. Uvumilivu wake kwetu sisi wenye dhambi, ni kwa rehema na pendo tunaishi. Pendo la Yesu.
Ninawakaribisha sana jioni hii ya leo katika mfululizo wa vipindi vizuri katika hili juma la uwakili. Tunamshukuru Mungu kwa wale ambao tulikuwa pamoja kuanzia Jumamosi jioni, lakini hususan tulipoanza Jumapili pamoja na siku ya jana tulikuwa tukijifunza habari ya mibaraka ya Mungu. Wale ambao walikuwepo waliona jinsi ambavyo ni kusudi la Mungu kutubariki. Na kwa namna ya pekee sana leo tunamalizia sehemu ya mwisho. Jana tuliona jinsi ambavyo mibaraka ya Mungu haina mipaka na inaweza ikakufuliza katika nyanja zote za maisha yako. Na kikubwa tu ni wewe kufanya sehemu yako. Ni wewe kuchagua kuwa serious na Mungu, kumcha Mungu. Yeye atafanya sehemu yake. Leo tunaingia sehemu ya mwisho ya muhimu sana kuhusiana na mibaraka ya Mungu. Tulisema somo letu linasema falsafa ya mibaraka ya Mungu. Na leo ni sehemu ya mwisho, lakini kabla tujafika sehemu hii ya leo, ninawasihi tuweze kuwa na maombi kwa dakika chache, na tutafanya maombi kwa mambo makubwa matatu. Mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, tuko katika siku 40 za kuomba kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa viongozi wa kanisa ulimwenguni. Ni muhimu sana katika kuliombea hilo ili Mungu aweze kujipatia watendakazi bora ambao wana hofu ya Mungu na waliojazwa na Roho Mtakatifu, watakaoshirikiana na washiriki wote katika kutimiza utume wa kanisa. Ni jambo nyeti na la muhimu mno tunalopaswa kuliombea. Lakini jambo la pili ambalo tutaliombea, tutaomba Mungu atusaidie na amsaidie yule ambaye utaomba naye, maana tutagawanyika wawili wawili. Mungu amsaidie katika kipindi hiki cha maisha. Tunafahamu ya kwamba tuna changamoto kubwa ya kimaisha katika nchi yetu ya Tanzania, na hususan ongezeko la bei za mafuta. Kuna hali ngumu ya kimaisha. Umuombee mtu aliye utakayepiga naye magoti ili kusudi Mungu amsaidie asipungukiwe. Asipungukiwe hata kama nyakati zitakuwa ngumu za kiuchumi. Mungu amsaidie. Inawezekana mwingine asielewe hilo, lakini yule anayeelewa atakubaliana nami, tunahitaji kuliombea hilo pia. Lakini jambo la mwisho, tuliombee kanisa letu la Ukonga. Wapendwa katika Kristo, ninawaambia, mjumbe wa Mungu Ellen White anasema kama kanisa lingeomba kujazwa Roho Mtakatifu, waumini wote kwa pamoja wangeona badiliko kubwa la maisha yao ya kiroho. Kwa hiyo tunahitaji kuomba Roho Mtakatifu ambaye ndiyo hitaji kubwa katika nyakati hizi za mwisho, atakayetupatia ushindi katika madhaifu ya dhambi na kutupatia ustahimilivu na kupiga hatua Nyingine mbele ya wokovu. Kwa hiyo tafuta mtu ambaye uko naye jirani, tutapiga naye magoti na kuomba tunapoimba wimbo Miguuni Pake Yesu, wimbo namba 46. Tunapoimba wimbo huu, tafadhali tafuta mtu piga naye magoti kwa dakika moja, mbili, uombe naye. Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku. Msafiri chini ni mnyonge hodari, nilinde kwa mkono, unilinde, unioneshe njia, unionyeshe njia. Wapendwa, ninawakaribisha tena jioni hii ya leo katika tafakari ya pekee ya neno la uzima, na mada yetu kuu kama ambavyo tulianza tangu juzi ni kuhusiana na mibaraka ya Mungu. Na leo ninakwenda kushare na ninyi sehemu ya tatu kuhusiana na mibaraka ya Mungu. Na tuligundua ya kuwa Mungu wetu ana kusudi la kumbariki kila mmoja wetu. Yaani hapo ulipo Mungu anakusudia kukubariki. Na kwa kweli sote tumebarikiwa. Hakuna ambaye hajabarikiwa. Maana hata kuwa na uhai ni kubarikiwa. Kuwa na uzima ni kubarikiwa. Na kama usingelibarikiwa usingeliweza kuwepo hata leo hii. Hupo leo jinsi ulivyo kwa sababu Bwana amekubariki. Na niliwaambia ya kwamba kitu kikubwa ambacho tunapaswa kufanya ni kuzihesabu baraka za Mungu tulizo nazo wakati tunafikiria kupewa nyingine nyingi zaidi. Maana hata kama tunahisi ya kuwa tumepungukiwa, lakini tunacho cha kumshukuru Mungu, maana kuna kitu Mungu amekitenda kwenye maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali na tumshukuru Mungu na tumwambie asante Yesu kwa yale uliyotutendea. Na leo tunaangalia asili ya baraka za Mungu zinawezaje kuja kwako. Tulisema ya kuwa hatuwezi tukawa waaminifu wa kutoa zaka na sadaka kama mbaraka ikiwa hatujaelewa nature ama asili ya mbaraka wa Mungu. Na leo tunaangazia ya kwamba mbaraka wa Mungu unakujaje kwako, mbaraka wa Mungu unakujaje kwangu. Ninawezaje kujua ya kwamba huu ni mbaraka wa Mungu, ama ninawezaje kuutafuta mbaraka wa Mungu? Tulisema ya kuwa mbaraka wa Mungu ni ahadi aliyoitoa kwa wale walioamua kumcha yeye. Na jana niliwaambia kumcha Bwana ni nini? Kumcha Bwana ni kuwa serious na Mungu. Yaani yule ambaye anasema anamcha Mungu ni yule ambaye yuko serious na Mungu. Na tukasema ili uone mibaraka, chagua kuwa serious na Mungu. Baraka ya Mungu unaipataje? Unawezaje kuitafuta mibaraka ya Mungu? Wangapi wanatafuta kubarikiwa na Bwana? Amen, amen. Mimi natafuta kubarikiwa na Bwana, maana nikibarikiwa, ukibarikiwa, tukibarikiwa, hakuna yeyote anayeweza kuondoa hiyo mibaraka. Mafanikio na mibaraka inayotoka kwa Mungu haiwezi kuondolewa na inadumu milele na milele. Na sasa ukitaka kutafuta mibaraka ya Mungu unafanyaje? Wapendwa, ili ubarikiwe na Mungu, usitafute vitu kwa Mungu. Number one, usitafute vitu kwa Mungu.
Yaani unapotaka kuona Mungu akikupatia vitu vyote, nini cha kufanya? Mwanzo sura ya 15 na aya ya kwanza. Unawezaje kuona mbaraka wa Mungu? Unawezaje kuutafuta mbaraka wa Mungu? Unawezaje kujua asili ya mibaraka ya Mungu? Nimesema usitafute vitu kwa Mungu. Ila kipo cha kukitafuta. Mwanzo sura ya 15, na kama umefika Mwanzo sura ya 15 nijulishe kwa kusema amen. Mwanzo sura ya 15 aya ya kwanza, Biblia inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likanena, usifanye nini? Usiogope. Yes, nafurahi nikiona watu wanaitikia. Usiogope Abrahamu, mimi ni nini? Mimi ni nini? Mimi ni ngao yako na nini? Na thawabu yako kubwa. Mtafuta Bwana, naye anasema ukinitafuta kwa bidii nitaonekana kwako. Tunahangaika na maisha, lakini Mungu anaambia Abraham, no, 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 usihangaike wala kupambana na vitu. Wewe nitafute mimi, vingine vyote utavipata. Ili fungu la Mwanzo 15 na aya ya kwanza unadhani linaendana na fungu gani? Mathayo 6 inayosema utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, na mengine mangapi? Yote mtazidishiwa. Kwa sababu Mungu anajua tunayoyahitaji. Kama unatafuta mibaraka ya Mungu, hapa ndipo mahali pa kutafuta mibaraka. Hapa ndipo mahali pa kutafuta mibaraka, kwa kutengeneza uhusiano wako na Mungu, na ndivyo utakavyoona mibaraka mingine yote. Kwa hiyo asili ya mibaraka ya Mungu, mafanikio katika dunia hii yanatoka kwa Mungu mwenyewe. Wewe mtafute Mungu kwa bidii na utaona jinsi mambo yako yatakavyonyooka. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 84, Zaburi sura ya 84 na ile aya ya 11 inasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao. Unaona, kwa hiyo kile chote unachokihitaji, jua, nuru, mwanga, ili uweze kuondoa giza la kiuchumi, giza la matatizo kwenye ndoa, giza la shida za magonjwa. Bwana anasema mimi ndiyo nuru yako, mimi ndiyo jua lako, mimi ndiyo ngao, mimi ndiyo nitakaye kulinda. Hauhitaji kutafuta kwa mtu mwingine, tafuta kwangu. Bwana atatoa neema na utukufu. Zaburi 84:11 anasema Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema. Hata wanyima kitu chema. Amen. Hao waendao kwa nini? Kwa ukamilifu. Wapendwa, kuna katika maisha haya tunahitaji kitu zaidi ya vitu vya kawaida, na tunamhitaji Bwana. Unajua fedha ni ya muhimu sana na tunahitaji fedha, lakini nataka niwaambie, Bwana anasema fedha na mali na dhahabu vyote ni vyangu, na ana uwezo wa kumgawia yoyote yule. Lakini utambue ya kuwa ukimpata Yesu umepata vyote katika yote. Maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume na ile sura ya 3, Matendo ya Mitume na ile sura ya 3 aya ya 6, tunafahamu hichi kisa cha Petro na Yohana walipokwenda hekaluni kuabudu, kusali saa 9 jioni, wakakutana na kiwete katika mlango wa hekalu akitegemea kupata kitu kutoka kwao, lakini Petro na Yohana wakasema fedha na dhahabu hatuna, lakini kile tulicho nacho tunaweza tukakupatia. Maana hata kama tungekupatia fedha, hata kama tungekupatia dhahabu, usingeliweza kutoka hapa ulipo, ungelihitaji msaada, kwa sababu fedha na dhahabu zina thamani yenye kikomo, zina limited value. Lakini kwa jina la Yesu, aya ya 6 katika Matendo ya Mitume sura ya 3 akasema, lakini Petro akasema mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Mungu anatoaje mibaraka? Kwanza anasema mbaraka mkubwa ni mimi mwenyewe. Hilo ni la kwanza. Ukitaka kuona mibaraka ya Mungu, mtafute Mungu mwenyewe, utaipata mibaraka yake. Lakini jambo la pili la msingi sana, Mungu anatoa nini? Mungu anatoa karama na vipawa.
Moja ya mibaraka ya Mungu ni karama na vipawa. Na kwa kupitia hivyo ndivyo utakavyoona mibaraka mingine inakuja maishani mwako. La kwanza ni Mungu mwenyewe anasema I offer myself to you. Anajitoa yeye mwenyewe kwako. Lakini la pili anasema ninakupatia uwezo. Unajua karama ama vipawa ni nini? Karama ama vipawa ni uwezo, ni sehemu ya uwezo wa Mungu. Hiyo ni portion of divine ability. Ukisikia talanta ama kipawa ni nini? Ni portion, ni sehemu, it's a portion of divine ability. Yani ni sehemu ya uwezo wa Mungu. Na Mungu anasema nimekuumba wewe mwanadamu kwa mfano na kwa sura yangu, ili nikubariki, ninakutofautisha na mbuzi na wanyama wengine wote. Kwa hivyo nina share na wewe sehemu ya uwezo wangu. Yani ukiona mtu ana karama, ukiona mtu ana talanta, ujue hiyo ni sehemu ya uwezo wa Mungu. Na yeye Mungu anasema kila mmoja nimempatia karama na talanta na kipawa. Hivyo basi, ili uone mibaraka yangu, utumie karama na vipawa nilivyokupatia to the maximum. Ndivyo utakavyoona mibaraka. Na mimi nawaambia jioni ya leo watu wa Ukonga, kila mmoja wetu aliyoko hapa, Bwana amempatia sehemu ya uwezo wake. Karama, vipawa ndiyo investment ya Mungu anayoitoa kwa wanadamu. Huo ndio uwekezaji mkubwa ili ufanikiwe kwenye maisha. Kama unaona mambo yako hayaendi sawa, ni lazima umuulize Mungu, umwambie Mungu, je, nionyeshe uwezo wangu, nionyeshe karama, nionyeshe kipawa, nionyeshe ability uliyoiweka kwangu ili niweze kufanikiwa katika njia hiyo. Na kila mmoja hapa anacho kitu ambacho Mungu anaweza kumfanikisha kwacho. Yaani hauko hapa kwa bahati mbaya. As long as umeumbwa na Mungu, Mungu kuna kitu amekiweka kwako. Na hicho ukikitumia vizuri utafanikiwa na kuiona mibaraka ya Mungu. Lakini bahati mbaya watu hawatumii vizuri. Fungua nami kitabu cha Kutoka na ile sura ya 31. Uwezo tulio nao wa kufanya mambo unatoka kwa Mungu mwenyewe. Kitabu cha Kutoka na ile sura ya 31 kuanzia aya ya kwanza inasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu. Anasema nimemjaza huyu roho ya Mungu katika hekima. Ni lazima umwombe Mungu akupe hekima. Kwa hiyo Mungu anasema anatoa hekima. Jambo la pili anasema kitu gani? Maarifa. Hii ikiwemo na elimu tunayoisoma ya dunia na elimu ya kimbingu. Maarifa. Na jana tulisema kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Muombe Mungu akupatie maarifa. Maarifa tunayoyasoma ya jiografia, ya physics, ya sayansi na kadhalika ni maarifa ambayo chanzo chake ni Mungu. Kwa hiyo wanafunzi walioko hapa, ili ufanikiwe lazima umwombe Mungu akufungue akili yako, akupatie maarifa ili ufanikiwe. Lakini anasema anatoa maarifa na ujuzi, skills za kimaisha, skills, ufundi. Kwa hiyo Mungu anatoa ujuzi, na mwisho anasema na mambo ya kazi ya kila namna. Kwa hiyo uwezo wa kufanya kazi unatoka kwa Mungu. Hivi ndivyo vitu ambavyo unapaswa kuviomba. Aya ya 4 inasema ili abuni kazi za ustadi, creativity. Lazima umwombe Mungu akupatie creativity, akupatie uwezo wa kubuni vitu. Kila kitu usikione kiko hivi hivi, ni ubunifu. Kila kitu ni ubunifu. Haya maua yametengenezwa hivi, ni ubunifu. Watu wanapiga hela kwa sababu ya kubuni vitu. Mungu awasaidie washiriki wa hapa wawe watu wa kubuni vitu kwa jina la Yesu. Awasaidie vijana wa ambassadors wawe wabunifu katika mambo mbalimbali. Mafanikio na mibaraka ya Mungu inakuja kwa sababu Bwana anatoa ubunifu. Na anasema ubuni wa kazi za ustadi, ufundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutia mahali na kuchora miti. Kumbe hata uchoraji, kuna watu wamejenga nyumba kwa sababu ya uchoraji.
Hii ni uwezo unaotoka kwa Mungu. Anasema uchoraji wa miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote, yaani kufanya kazi inayoeleweka. Ukiona watu wametengeneza hivi, ni kazi ya ustadi. Patie ubunifu, awapatie creativities ili waione mibaraka ya Bwana maishani mwao. Ndio nataka niwaambie, Mungu anakusudia kujaza roho yake kwa watu wake ili wawe na wabunifu, ili wawe na akili, ili waweze kubuni vitu. Unaweza ukabuni mradi, unaweza ukabuni kitu kikakupatia mafanikio. Wapendwa, tujifunze hata kwa watu wa dunia. Wanabuni buni vitu mbalimbali na wanafanikiwa katika kubuni kwao. Mungu atusaidie tuwe wabunifu wa mambo. Mungu atusaidie tufanye kazi za ustadi. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 2 na ile aya ya 6. Kitabu cha Mithali sura ya 2 na ile aya ya 6. Biblia inasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Mungu wetu anatoa maarifa. Mungu wetu hakutuumba tuwe watu ambao ni tegemezi. Anatamani kila mmoja aweze kujitegemea. Kwa hivyo jambo kubwa na la pekee, tengeneza urafiki na Yesu. Vijana, tengenezeni urafiki na Yesu, kwa sababu Mungu ameshatukirimia yote yanayotupasa kuhusu maisha. Kitabu cha Petro wa pili na ile aya ya kwanza, fungua nami Petro wa pili na ile sura ya kwanza. Petro wa pili na ile sura ya kwanza aya ya 3 inasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu, his divine nature, his divine ability, kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia. Haisemi utatukirimia, umetukirimia vitu vingapi? Vyote vipasavyo uzima. Neno uzima maana yake life, maisha haya ya kawaida na utaua, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Wapendwa, nataka niwaambie, ili tuweze kufanikiwa ni lazima tujitahidi kwa upande wetu. Maana aya ya 5 inasema, naam, kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, Mungu ameshatukirimia. Biblia inaposema ameshatukirimia, hili ni sentensi, ni tensi inayoonyesha kitu kilichokamilika. Hapa ulipo Mungu ameshakukirimia kila kitu. Mungu ameshanikirimia kila kitu pertaining this life, kuhusiana na maisha haya na maisha ya umilele. Kwa hiyo kwa nini tufe njaa? Kwa nini tuteseke? Kwa nini tuwe maskini? Ni kwa sababu hatujazingatia aya ya 5. Aya ya 5 ya Petro wa pili sura ya kwanza inasema, mkijitahidi kwa upande wenu. Kila mmoja ajitahidi kwa upande wake. Tumia uwezo Mungu aliyokupatia vizuri. Fanya kazi yako kwa ustadi. Mwambie Mungu akupatie hekima, mwambie Mungu akupatie uwezo, kwa sababu vyote vinatoka kwake. Kwa hiyo jambo la msingi la kufanya, Yohana 15:5 anasema ni unganikeni na mimi, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Unganikeni na mimi. Yeye akiunganikwa na sisi, yote tunaweza kuyafanya. Na wapendwa, lazima tufanye kwa bidii. Karama, talanta, vipawa ambavyo Mungu ametupatia ni lazima tuvifanye kwa bidii. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali na ile sura ya 22, Mithali sura ya 22, Mithali sura ya 22 na ile aya ya 29. Mithali sura ya 22 aya ya 29 inasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme. Wapendwa, ukiwa mwenye bidii, Mungu atakupandisha juu na kukusimamisha mbele ya wakuu. Kuna vijitu vinafanya kazi, mshahara wenyewe ni mdogo, lakini vina maringo kama nini. Vijitu ambavyo vipo tu, havina bidii katika kazi. Mungu anasema ukiwa na bidii katika kazi atakuinua, atakupromote. Yaani wewe unashangaa wenzako wanaenda, wenzako wanaenda. Ni bidii katika kazi. Ni bidii. Na mimi nawaambia lazima ujifunze kwa watu wa dunia, maana Biblia inasema wana wa giza wana hekima kuliko wana wa nuru. Watu wa giza wanafanya kwa bidii. Mmeshawahi kusikia watu wanaitwa chawa? Mmeshawahi kusikia watu wanaitwa chawa? Ukiangalia wanafanya kazi zao kwa bidii. Kuna chawa mmoja anaitwa Mwijaku.
Anafanya kazi kwa bidii. Wewe fanya kazi kwa bidii, Bwana atakuinua. Lakini wewe fanya kazi kwa bidii, utainuliwa na utaketishwa na wafalme. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, baraka za Mungu unazionaje ili uwe na afya nzuri ya kiuchumi? Maana tukitumia neno tajiri kuna wengine wanapata ukakasi. Sasa afya nzuri ya kiuchumi, unawezaje kufanikiwa na kuwa na afya nzuri ya kiuchumi? Sikiliza Mithali sura ya 10, Mithali sura ya 10 aya 22. Unawezaje kuwa na afya nzuri ya kiuchumi? Mithali sura ya 10. Kama umefika Mithali sura ya 10 nijulishe kwa kusema amen. Mithali sura ya 10 na ile aya ya 22, Biblia inasema baraka ya Bwana, baraka ya Bwana hufanya nini? Baraka ya Bwana hufanya nini? Baraka ya Bwana hufanya nini? Hii ni kusema ya kuwa Mungu hagawi utajiri. Mungu hagawi fedha kutoka mbinguni. Mungu anachokifanya anakubariki. Akisha kubariki, maana yake una kazi ya kuitumia ile baraka vizuri ili utajirike. That's the meaning. Baraka ya Mungu utajirisha. Hii ni kusema kuna watu wamebarikiwa lakini hawajatajirika, yaani hawana afya nzuri ya kiuchumi. Why? Ni kwa sababu they take for granted blessings of God. Wanachukulia kawaida mibaraka ya Mungu. Amewapa hekima lakini hawaitumii, hawaiutilize hiyo hekima to the fullest. Mungu anasema ukiitumia baraka vizuri ya karama aliyokupatia, automatic utafanikiwa maishani mwako. Tumia baraka vizuri. Na nataka niwaambie, as long as una macho umebarikiwa. As long as una masikio umebarikiwa. As long as una mikono umebarikiwa. As long as una miguu umebarikiwa. Kuzaliwa maskini ni bahati mbaya, ila kufa maskini ni upumbavu. Ninarudia, kuzaliwa masikini ni nini? Bahati mbaya, maana haukuplani. Lakini kufa masikini ni upuuzi na upumbavu. Maana Mungu anasema nimesha kukirimia yote yapasayo maisha haya pamoja na utauwa. Na wapendwa, Mungu hagawi utajiri, anagawa baraka. Na nataka niwaambie, unajua baraka kubwa ni hipi? Ninataka nimalize jioni hii ya leo na kesho tutaendelea. Baraka kubwa ya Mungu ni ipi? Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati na ile sura ya 8. Biblia inasema, bali utamkumbuka nani? Utamkumbuka nani? Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae utajiri. Amen. Inasemaje? Nguvu, weza. Kwa hiyo cha kumwomba Mungu, umwambie Mungu, please give me power. Give me ability. Provide me power. Nipatie uwezo, nipatie nguvu, nichakalike nipate hela. Unajua, usipokuwa mtoa zaka na sadaka kwa kisingizio hauna hela, una adhabu mara mbili. Kwanza, maana yake unautumia mwili wa Mungu vibaya aliyokupatia. Amekukirimia karama, amekukirimia uwezo. Kwa nini unashindwa kufanikiwa? Maana kazi ya Mungu tunaichelewesha wenyewe. Kama tungelikuwa waaminifu wa kumtolea Mungu zaka na sadaka, kazi ya Mungu ingeenda mbali na Yesu angekwisha kurudi mapema. Lakini tumemchelewesha. Na ukiambia kwa nini watu hawatoi zaka? Unajua sina hela. Na kwa nini huna hela? Unajua maisha ni magumu. No way! Mungu anasema ninakupa nguvu. Na hivyo umuombe Mungu akupatie nguvu. Nguvu manake uwe na afya njema. Nguvu manake uwe na akili njema. Nguvu manake uwe na uwezo wa kutembea, wa kuamka asubuhi, wa kuchakalika, wa kufikiri, wa kubuni. Mungu anagawa nguvu. Na ninawaombea jioni ya leo, Bwana awajazieni nguvu za kuwa na afya bora ya uchumi. Bwana awajazieni nguvu. Bwana atujaze nguvu. Mungu hatatuonea huruma katika malalamiko yetu. Na ndio maana alimwambia Musa, unalilia nini? Una nini mkononi? Nimekupa ability, nimekupa uwezo.
Usilie, usilie, usilalamike. Mwambie Mungu, naomba nguvu. Mungu, naomba baraka. Na utakaponibariki, naomba unisaidie baraka hizo nizitumie vizuri. Kuna watu walipata baraka, walipata baraka za Mungu, lakini walizichezea zikapotea. Na sasa wanajuta. Hakikisha unaitumia baraka ya Mungu vizuri, maana baraka ya Mungu, God's blessing makes riches. Baraka za Mungu, baraka ya Mungu inafanya utajirike, inafanya ufanikiwe. Mwisho kabisa jioni ya leo, jambo la nne, la kwanza nimesema Mungu anajitoa yeye mwenyewe kuwa kile unachokihitaji. Na ukitaka uone kile unachokihitaji, wewe kaa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako, utapata unachokihitaji. Lakini la pili, Mungu anachotoa, anatoa karama na vipawa. Karama na vipawa. Wewe ukiwa mwimbaji unaweza ukafanya juhudi katika uimbaji wako ukafika mbali. Karama na vipawa. Karama na vipawa. Kile ambacho unaweza ukatoa kwa ajili ya kufanya kazi. Na Mungu anataka ufanye kazi ya bidii. Hata kama wewe ni mfagiaji, sweep like nobody's business. Fagia kuliko watu wote mpaka waseme hakika huyu ni mfagiaji bora. Lolote unaloweza kufanya, wewe ni dobi, uwe dobi bora. Wale wanaopanda Uber, ukipanda Uber unaona ukimaliza safari, unaona kuna sehemu ya kuweka nyota, ya kuweka credit kwa yule driver. Wewe ufanye kazi ya bidii mpaka mtu akupe credit nyota 5 kwamba wewe ni mfanyakazi mbora. Wewe ni mtu, ni secretary mzuri, wewe ni bodaboda mzuri. So bodaboda unanukanuka, so bodaboda yako chafu, banda lako la M-Pesa chafu chafu. Mungu anataka uwe smart. Mungu anataka jana tulijifunza kuombea kapu lako na chombo cha kukandia. Ukishakiombea kile chombo chako cha kukandia, kile cha kufanya nao biashara, unahakikisha unakitengeneza kinapendeza. Yaani ukifanya kazi yako kwa ustadi na ukiwa na mjuzi, Mungu atatoa mibaraka kwako. Mungu ni mwema. La tatu tumesema Mungu anatoa mibaraka, na katika hiyo mibaraka ukiitumia vizuri unafanikiwa. Jambo la mwisho jioni ya leo, jambo la mwisho jioni ya leo, ili uone mibaraka ya Mungu, mibaraka ya Mungu inakuja kwa kukukutanisha na watu wa maana. Sema, kunikutanisha na watu wa maana. Mungu hawezi akatoa pesa kutoka mbinguni. Niliwaambia juzi, Mungu anatengeneza madaraja. Mungu anaweka mifereji. Mungu akukutanishe na watu wa maana. Hiyo ni jambo la nne, linaitwa divine connection. Pray for divine connection. Omba kwa ajili ya kukutanishwa na watu wa maana. Wapendwa, nataka niwaambie katika Kristo, yule unayekutana naye, urafiki unaojenga na mtu fulani unatafsiri hali yako ya maisha inavyokuwa na itakavyokuwa. Ndio maana msemo tu wa kawaida ya kuwa ukitaka kujua tabia ya mtu, angalia rafiki yake. Ukihang around na watu wapuuzi, na wewe utakuwa mpuuzi. Ukihang around na watu wa maana, na wewe utakuwa wa maana. Angalia kampani yako, na Mungu akupatie kampani ya watu wa maana. Mungu akukutanishe na watu bora. Mungu akufanyie divine connection. Na ninataka niwaambie, Biblia imejaa divine connections. Hakuna mtu aliyefanikiwa peke yake. Mungu alimkutanisha huyu na huyu. Ibrahimu alikutanishwa na kuhani mkuu wa Mungu anaitwa Melkizedeki, na maisha ya Ibrahimu yalibadilika. Unafahamu ya kuwa Ruth alikutana na Boazi, na alipokutana na Boazi, na ndio tunapata Mwokozi Kristo kwa kupitia ukoo huo, na maisha ya Ruth aliyekuwa mjane asiyekuwa na mtoto kutoka nchi ya Moabu, maisha yake yakabadilika. Hiyo ndio inaitwa divine connection. Mungu ampatie mtu fulani divine connection.
Ampatie divine connection, amkutanishe na watu wa maana. Elisha alipomwona Eliya akasema, Eliya sitakuacha, na ninaomba roho yako maradufu, naomba double portion of your spirit, nipatie roho yako maradufu. Na Eliya akamwambia, umeomba jambo kubwa, lakini kama Bwana aishivyo utapokea. Na Elisha ndiyo mtu wa pili katika historia ya Biblia aliyefanya miujiza mingi next to Jesus. Kwa nini? Kwa sababu Elisha aliona Eliya na akasema, hii ndiyo divine connection, siiachi, nitaambatana naye. Mungu alikutanisha watu. Angalia Mefiboshethi alivyokutana na mfalme Daudi, maisha yake yakabadilika. Mungu akukutanishe na mtu ambaye atakwambia, kaka, unafanya kazi wapi? Una biashara gani? Ungehitaji mtaji gani? Nitakupatia. Mungu akukutanishe na watu wa maana. Na ili ukutane na watu wa maana ni lazima ujiwekeweke kama mtu wa maana. Uwe unaongea kama mtu wa maana maana. Yaani hata kama hujui Kiingereza, lakini basi ujue hata cha kuombea maji. Haleluya. Yaani usiwe mbumbumbu. Yaani ujiweke smart. Bwana asifiwe. Yaani usiwe tu kijinga kijinga. Dunia ina watu wajinga wajinga. Wewe usiwe miongoni mwa watu wajinga wajinga. Watu wanaokaa kaa waeleweki. Uwe na mazingira mazuri. Na ili ukutane na watu wa maana ni lazima ujifunze kuwa mwaminifu. Be faithful. Maana Shadrach, Meshach na Abednego walikutana na Mwokozi katika tanuru linalowaka moto. Hiyo ndio inaitwa divine connection. Why? Kwa sababu Shadrach, Meshach na Abednego walimwambia mfalme, hatuko tayari kuabudu hiyo sanamu, hata mbingu zianguke. Mungu anawainua watu ambao ni waaminifu. Unajua divine connection ya Yusufu kutoka gerezani mpaka kwenda ikulu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mwaminifu. Ukiamua kuwa mwaminifu, Mungu atakukutanisha na watu wa maana. Amen. Uwe smart, ongea vizuri. Na mabinti usiringeringe sana. Mtu akikusalimia itika. Maana unaweza ukasalimia unasema huyu ananitongoza, kumbe ndio divine connection. Kumbe ndio divine connection. Yani uwe humble, uwe mnyenyekevu. Mungu atakutanisha na watu wa maana. Yani wewe uwe mtu unayechakalika. Yani basi uwe chawa wa Yesu, utapata divine connection. Yani wewe, yani uwe unajua kuongea ongea. Uwe unafurahi. Wakikwambia nani anaweza kufanya, mwambie mimi nipo naweza kufanya. Na ukifanye kwa uzuri na kwa ubora. Hiyo inaitwa divine connection. Na jioni ya leo Mungu akukutanisha na watu wa maana. Kuna watu hapa wamezaliwa Ukonga. Shule ya msingi amesomea Ukonga. Sekondari amesomea Ukonga. Chuo ameenda hapo Gongo la Mboto Kiu. Akiumwa hospitali Ukonga. Anaolewa wapi? Ukonga. Anazaa mtoto wapi? Akifa anazikwa wapi? Yaani kwa nini usiendeende kwenye, ukisikia kuna kambi Nairobi, nenda Nairobi. Ukisikia kuna kambi, nenda huku. Angalau pasa hapa uende hata Ulaya, angalau uchanganye changanye rangi. Uje hapo umezaa ka afkasti. Mungu akukutanishe na watu wa maana wa kila kabila, lugha na jamaa. Tafuta divine connection. Binti, huwezi ukapata divine connection wakati unavaa vigodoro. Be simple. Yani utakiwi yani wewe uwe rafiki wa Yesu, atakupatia divine connection. Uniongoze Jehova, ni msafiri chini. Na wakaribisha hapa mbele. Ni mnyonge hodari, nilinde kwa mkono, unilinde, unitunze, Unioneshe njia. Beti la mwisho tuimbe na wakati. Na kati wako vuka mule mto Yordani. Tutaenda kuomba kwa ajili ya boksi hilo kwa dakika 2 tu. Ne uso wako, nyimbo tamu. Jimbo shangu, jimbo shangu, nitaimba daima, nitaimba. Tufumbe macho tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, jioni ya leo tunatamani kuwa na divine connection. Tunatamani utukutanishe na watu wa maana. Simu zetu ziwe zina namba ya watu wa maana. Tukae karibu na watu wa maana. Tuzungumze na watu wa maana. Maana kwa njia hiyo utatubariki na utatupatia mifereji ya mibaraka. Tusikae katika vikao vya watu wapuuzi, watu wasengenyaji, watu wasio na future, watu wasio na plans. Wasaidie watoto wako katika jina la Yesu. Wajiweke, wajiposition katika mazingira ya kufanikiwa. Lakini Baba, tunaomba utusaidie tuwe na nguvu za mafanikio. Fungua fahamu zetu na maarifa yetu. Tunahitaji kufanikiwa.